Yangu ni machache sana, lakini yenye maana pana. Nimepewa nafasi hii kuongea kwa maana ya kushukuru. Ninavyojua kushukuru ni kuomba tena. Kushukuru ni kuomba tena. Chaguzi nimehitimisha, ninachokiomba kwenu ni ushirikiano katika hili. Tukishirikiana hakuna baya litakalotushinda, hakuna jambo ambalo litatupa shida. Nawashukuru kwa maana inafuta. Wote kama viongozi tuwe tayari kukosolewa kwa maana ya kuchongwa, tuwe tayari kufuta yale ambayo tunaona hayastahili eneo hili. Nashukuru sana, asante, Mungu awabariki.
Na shukrani na kunipa kura zote za ndio. Nawashukuru sana. Naomba niahidi kufanya kazi kama nilivyokuwa nimeomba wakati naomba kura zangu, kura zenu mnipigie. Lakini sasa hapa naomba kutoa ahadi kwamba nitawatumikia, na pale nitakapokuwa naenda kinyume nisisubiri kuadhibiwa.
Kipaumbele changu mimi, kwa sababu mimi ni diwani wa viti maalum, nashughulika sana na watu makundi maalum, walemavu, wakina mama na vijana. Kwa maana vijana wategemee sasa, kwa kuwa mimi nimekwenda pale au chama chetu cha Mapinduzi kimeshinda na tuko pale kwa sababu ya maendeleo ya vijana, kina mama na walemavu, kuwainua walemavu, kutoa elimu pamoja na kujenga jiji letu la Dodoma kwa ujumla. Wakina mama wa tarafa ya Zuzu na Dodoma jiji kwa ujumla, sasa hivi tumeshaapishwa, tunakwenda kufanya kazi kama wito ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wategemee kwamba sasa tutawafikia wote na tuko pamoja na wao na tunawapa kipaumbele. Tunaomba tu watupe ushirikiano ili tuweze kusonga mbele kufikia uchumi wa kati, kina mama, vijana na walemavu. Naitwa Grace Ernest Milinga.
Kubwa ambalo naweza kusema kwamba tunaenda kulifanya ni kushirikiana vizuri na wananchi. Kwanza tukianza kutumia nguvu zetu sisi wananchi, alafu serikali tunajua itakuja nyuma, itatushika mkono ili kwamba tuweze kufikia malengo. Hatuwezi kuyamaliza hayo matatizo, changamoto zote kwa mara moja. Tutaweka mkakati ambao tutakuwa tunatatua moja baada ya nyingine, hatimaye tutafika mahala kwa kweli tutafikia yale malengo ambayo tumekusudia kwamba hizi changamoto ambazo zimekuwa za muda mrefu basi zitakuwa zimekwisha kwa kushirikiana na serikali. Kubwa kwamba tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio mkataba wa serikali na wananchi, na hakika sisi tumejipanga kwamba tunakwenda kutekeleza kama jinsi ambavyo tunatakiwa.
Uji ni nyingi sana, ikiwemo mojawapo ni miundombinu. Hiyo ni changamoto kubwa sana, hatuna daladala. Nitahakikisha kwamba nitashirikiana pamoja na ofisi ya mkurugenzi na meya wetu ambao leo tumemchagua Mr. Profesa Mwamfupe. Kwa hiyo tunaenda kupata miuji saizi daladala za kutosha, hatutapata na shida na uhakika huo kwa sababu hapa kazi tu. Asante sana. Hilo napenda nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais kwa kuthamini wanawake. Maana tunajua marais wengi wamepita, lakini hakuna mwanamke hata mmoja alichaguliwa kuwa makamu. Lakini huyu ametuonyesha njia kwamba anamwamini mwanamke.